Naitwa Henrietta William, ni afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya Karagwe. Ndugu wananchi, tunapoelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo itafanyika katika halmashauri ya wilaya Karagwe kwenye kata ya Ndama, kijiji Kagutu. Tunafurahi sana kuwakaribisha wananchi wote, tujumuike na tujiunge pamoja kuhakikisha tunaungana na wenzetu wa Kagutu na viunga vyake kuadhimisha siku hii muhimu kwetu. Aidha, katika kuelekea maadhimisho haya tulikuwa na wiki nzima ambayo tulianza tarehe 1 tukifanya shughuli mbalimbali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo pamoja na wanawake kwa ujumla katika wilaya yetu ya Karagwe kuhakikisha na sisi tunakuwa sehemu basi ya kusherekea na wale ambao wana mahitaji mbalimbali. Tulianza na uhamasishaji kule Nyakasimbi kwa ajili ya miradi ya maendeleo ili kuhakikisha wananchi wanajitolea kwa hali na mali kushiriki katika kuunga mkono jitihada za serikali kutekeleza au kujenga miradi mbalimbali ya maendeleo. Tunajua serikali ina majukumu mengi, lakini haiwezi kuyafanya peke yake bila kushirikisha wananchi. Kwa hiyo tulikwenda huko kwa lengo la kuhamasisha wananchi wote wa wilaya ya Karagwe kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo wanatekeleza miradi mbalimbali ya kijamii washiriki kwa namna moja ama nyingine kujitolea ili ile miradi iweze kukamilika, kwa sababu miradi ile ni ya wananchi wenyewe. Kujitolea kwa maana ya nguvu kazi, kujitolea kwa maana ya vionwa, kujitolea kwa vitu mbalimbali kulingana na Mungu anavyowabariki, ili kuhakikisha basi wanaunga jitihada za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutekeleza miradi hiyo. Na kama tunavyofahamu, miradi ambayo inashirikisha wananchi mara nyingi huwa inakuwa endelevu kwa sababu wanahusika kuilinda na kuitunza. Baada ya hapo sasa tulikaa kama kamati ya maandalizi ya maadhimisho ya siku ya wanawake, tukaona mwaka huu tufanye nini. Kwa mwaka jana tulifanya vitu mbalimbali kulingana na hali tuliyokuwa nayo na makusanyo yetu. Kwa kushirikisha wadau tuliweza kutengeneza madawati 15 kwa ajili ya watoto wenye mahitaji kule Nyakanga, shule ya watoto wenye mahitaji maalum. Lakini pia tuliweza kuwaona kule Kitengule watoto wenye mahitaji maalum, kupeleka vitu mbalimbali vya kijamii, lakini pia kuungana nao kuwatia moyo. Sambamba na hilo tuliweza kuwatengenezea, kuwanunulia viti, lakini kuna mwenye ulemavu alikuwa na shida ya choo, vile viti vya choo kwa ajili ya kujistiri tuliweza kuvifanya ili basi na wao waonekane ni sehemu ya jamii, lakini pia wanaweza wakashiriki. Kwa hiyo tuliwawezesha vitu hivyo mbalimbali. Lengo kubwa ilikuwa ni kuhamasisha wananchi, kuhakikisha watu wa staili hiyo basi wanakumbukwa na wanasaidiwa kwa namna moja ama nyingine. Baada ya sisi kutoka kule, kwa kweli wadau mbalimbali walienda kule kushirikiana nao na kuwatia moyo. Uliona viongozi mbalimbali walivyoshiriki kwenye hili zoezi na tunawashukuru sana katika hili. Kwa hiyo kwa mwaka huu baada ya kukaa pamoja tukasema sasa kwa mwaka huu tuwe na vitu vitatu vya msingi ambavyo tunaamini kabisa Mungu atatubariki kupitia hivyo vitu tukivifanya kwa jamii, lakini pia kuhakikisha tunagawana ile furaha yetu ya maadhimisho ya wiki ya wanawake ambayo pia tunaelekea pia kuadhimisha nini miaka 30 ya mkutano wa Beijing. Kwa hiyo baada ya kukubaliana sasa, kati ya vile vitu tulivyokuwa navyo vipaumbele tuliviweka kwa watoto wenye mahitaji maalum, tukaona kwa sababu mwaka jana tulienda Kitengule, mwaka huu twende Nyashozi, Ruhinda Sekondari, ambayo ile shule ni jumuishi lakini na watoto zaidi ya 32 ambao wana mahitaji maalum, wana wenye ulemavu mbalimbali. Kuna wasioona, kuna ulemavu wa viungo, kuna ambao wana changamoto za usikivu na wenye ualbino. Wote wako pale Wanasoma pale kwenye ile shule ya sekondari. Kwa hiyo tukaona ni vyema tushirikishe jamii ya Karagwe, tuhamasishe kupitia vyombo vya habari, wananchi, akina mama wajitoe, lakini pia wadau mbalimbali wa maendeleo ndani ya Karagwe yetu, ili kuhakikisha basi tunatoa mchango wa kuwasaidia wale watoto, lakini pia kushiriki nao kuadhimisha siku hii muhimu. Kwa hiyo Jumatatu tarehe 3 tulifanya hilo zoezi kwa wale watoto, na kwa kweli walifurahi sana, na pia tulipata nafasi ya kushiriki nao chakula cha mchana. Tunawashukuru wote ambao walijitokeza kutuunga mkono kwa hali na mali. Lakini tukaona sasa, kwa sababu mwaka jana tulifanya maadhimisho haya tukiwa Kayanga. Kayanga ni mjini. Tukaona ni vyema hata wanawake na wananchi wa vijijini nao washiriki na sisi katika maadhimisho haya muhimu, kwa sababu sio wote wanaweza kupata nauli au nafasi ya kushiriki, lakini tukisogeza maadhimisho haya karibu nao, basi wataona wana mchango mkubwa na wanajisikia kwamba nao ni sehemu ya jamii na wananchi kushiriki katika maadhimisho ya siku ya wanawake kwa hiyo tarehe 8. Sasa tulivyokaa pamoja tukasema tunaacha alama gani? Tukashirikiana na serikali za vijiji kupitia viongozi wao, tukawaambia watambue ni kitu gani tunaweza tukakifanya kule, angalau hata kidogo kama alama ya upendo kwetu na kwa jamii. Lakini pia lengo kubwa ni kuhakikisha tunahamasisha wananchi, viongozi, wadau mbalimbali wa maendeleo kutambua kwamba wapo watu ambao bado wana mahitaji na wanahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo walipitia vijiji mbalimbali, wakaona mwisho wa siku pamoja na mahitaji makubwa walionayo wana vijiji wengine ambao wana changamoto mbalimbali, kuna mama mmoja mwenye mzee lakini ni mjane, ana binti anasoma sekondari, lakini kwa kweli makazi yake yalikuwa katika mazingira ya hali mbaya sana. Baada ya kukaa tukalinganisha na maeneo mengine tulikokuwa tumeenda, tukaona sasa kwa pamoja tu tuongeze nguvu kule na kwenyewe tuweke alama Kagutu. Kwa hiyo tutamjengea yule mama, tumekubaliana nyumba angalau ya vyumba vitatu ambayo angalau itamstiri yeye na binti yake na familia yake. Kwa hiyo lengo kubwa si kwamba tuna kikubwa, lakini lengo kubwa ni kuhamasisha, kutoa picha na hali halisi ya jamii tunayoishi nayo, kwamba pamoja na kwamba Mungu ametubariki vile tulivyo navyo vichache au vingi, lakini hata hivyo wapo ambao bado wanahitaji kuonwa au kusaidiwa kwa karibu zaidi. Kwa hiyo kupitia hadhara hii, kupitia hamasa hii, kupitia shughuli hii ya siku ya wanawake ambao ni muhimu kwetu, jamii basi iweze kuona majirani wanaoishi nao, ndugu zetu walioko huko, basi wawaibue na waone namna ambavyo watashiriki kuwasaidia, ikiwa ni sehemu pia ya baraka, lakini kushare sadaka ya fungu la 10 kwa watu hao wenye mahitaji. Kwa hiyo niwaombe sana, sisi tulichonacho ni kidogo sana. Mchango wetu tuliouomba kwa jamii bado hautoshelezi, lakini pia wenye mahitaji hawa ni wengi, wako maeneo mbalimbali. Tushukuru baadhi ya wadau wako wanafanya kwenye baadhi ya maeneo kama DRK. Bahati nzuri alishafika hapa ofisini kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya na amefika kwa mkurugenzi, tumemwelekeza nini cha kufanya na ameanza kusaidia baadhi ya watu wenye mahitaji kama hao, lakini peke yake hawezi na serikali peke yake haiwezi. Sisi jamii ambao tunaishi nao ndugu zetu na tunawaona, tuna mchango kwao wa kuhakikisha nao wanaishi kama sisi na maisha yanaendelea kama kawaida kuliko kuacha nyuma. Kwa hiyo baada ya hayo sasa tukasema kama tungeweza tufanye kitu kingine. Tuna wenzetu ambao wako magereza, wakina mama hasa, ambao wakati mwingine akufanya uhalifu mkubwa, lakini katika harakati za kutafuta mahitaji mbalimbali na ya msingi alijikuta sasa ameingia kwenye mikopo umiza ili familia yake, watoto wake waweze kujikimu. Akafika mahali akashindwa kurejesha kwa wakati. Sasa alivyopelekwa mahakamani akajikuta naishia jela. Kumbe mama hawa wangetambuliwa tungewasaidia pia. Kwa hiyo tukashirikiana na afisa wa jela wa jeshi la magereza ili basi kama watu wa staili hiyo wapo aweze kuwatambua.
Baada ya kutuletea majibu, ilionekana wapo wakina mama wawili, mmoja ambaye alikuwa tayari anaelekea kumaliza kifungo chake na alikuwa amelipa faini ya 200,000 nadhani na nusu. Lakini wapo ambao wamebaki wawili, kina mama wamefungwa miezi 6, wanadaiwa shilingi 500,000 500, wameshindwa kulipa faini. Sasa tulitamani at least waje waungane na sisi, lakini pia warudi kwenye jamii yao, kwa sababu kama hangeweza hiyo 500,000 isingemshinda na akaishia kufungwa. Kwa hiyo tulitamani sana tuwasaidie, lakini kwa jinsi ambavyo tunaona michango yetu inaenda, tunaweza tusifike, lakini sio mwisho, kwa sababu tunaendelea kuhamasisha wadau na hao watu wapo. Kama tutaweza kuja kufika tarehe 8 tukaipata hiyo pesa tuliyotamani, basi tutawatoa na wenyewe watashiriki na sisi, lakini pia tutawaunganisha na familia zao na itakuwa ni jambo jema. Na ndiyo maana ya kuhamasisha wadau. Ya kwetu yalikuwa ya muhimu sana, mengi tulitamani na kucheza na kufurahi kwa sababu ni siku yetu. Lakini tukasema pamoja na kufurahi michezo mbalimbali, lakini wiki hii tufanye hayo matendo ya huruma kwa ajili ya wenzetu, hasa wanawake ambao wanapitia changamoto hizo mbalimbali. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito na kuwaomba ndugu zetu, jamaa zetu wa Karagwe na viunga vyake na maeneo mengine Tanzania, hata nje ya Tanzania, ambao wanasikia tunavyohamasisha, tunayofanya haya, basi watuunge mkono katika kuhakikisha lile lengo tulilolitamani tunalifikia, lakini pia kuhakikisha na wale wengine ambao wana hayo mahitaji mbalimbali ya msingi. Kama tulienda pale shule ya sekondari Ruhinda, wale watoto wana vitu vingi wanavihitaji pale nje, pamoja kwamba serikali imeweka jitihada mbalimbali, lakini kuna mahitaji mengine ya msingi ambayo bado hatujayafikia. Tunahitaji kuunganisha nguvu za wadau. Tunashukuru wale ambao wanaunga mkono na tunaendelea kuomba zaidi ili basi at least watuweze kupunguza sehemu ya changamoto walizonazo. Hivyo hivyo na wale wakina mama ambao wako magereza wameshindwa kulipa, lakini pia na huyo bibi mwenye mtoto ambaye anasoma shule ili aishi katika mazingira ambayo angalau yana usalama kwake. Sisi tulitamani tufanye hayo, na ndio maana tulikaa pamoja tukasema tushiriki kwa staili hiyo. Lakini pamoja na hayo ya kijamii, bado tumeandaa vitu mbalimbali. Tumeandaa wadau mbalimbali watusaidie. Tutakuwa na mada mbalimbali Ijumaa, fursa mbalimbali za kiuchumi, watu wa TAKUKURU tutashirikiana nao, masuala ya fursa za mikopo, watu wa benki. Lakini pia tumeomba watu wa SIDO wasipokuja Ijumaa, basi hiyo siku watakuwepo Jumamosi kwa ajili ya kuonyesha zile fursa za SIDO mbalimbali, vifungashio, masuala mbalimbali wanayokutana nayo wale wajasiriamali wadogo kupitia SIDO, namna gani wataweza kusaidiwa. Lakini tuna vitu vingi tumeviandaa hiyo siku ya Jumamosi. Tutakuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Karagwe, lakini tutakuwa na wanawake mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, watakuwa na maonyesho yao, tutajifunza vitu mbalimbali kutoka kwao. Lakini tumeomba pia wenzetu wa idara ya afya na ustawi wa jamii watakuwa na vibanda vyao vya maonyesho, lakini watakuwa wametenga eneo maalum kwa ajili ya kupima kansa ya mlango wa shingo ya kizazi. Tunajua hii kansa imekuwa na changamoto wakina mama wengi wengi, na hatufahamu kwa sababu hatujapima kujua hali ya afya zetu. Kwa hiyo tulitamani sana hiyo siku akina mama wajitokeze kwa wingi, kwa sababu hiyo fursa ni adimu. Gharama za upimaji ni bure na matibabu yake ni ya bure. Wafike kwenye hivyo viunga vya Kagutu shule ya msingi, kutakuwa na maeneo maalum tutawaelekeza ili waweze kupimwa na kuona kama watakuwa na changamoto ili waweze kupatiwa matibabu. Lakini tutakuwa na masuala ya lishe yatakuwepo pale. Tunajua Karagwe tuna changamoto ya lishe, namna ya kuwa na lishe bora na kuitumia vizuri ili tuweze kuwa na afya njema. Masuala ya mazoezi, tutakuwa na watu kwa kushirikiana na SAWAKA, namna ambavyo wanasaidia mabibi na wazee kuanzia miaka hiyo, kuanzia miaka 40 na kuendelea, kuhakikisha basi wanautumia uzee wao vizuri na kuwa na maisha ambayo ni safi na salama, ambayo hayawaletei maradhi, ikiwa ni pamoja na mazoezi na chakula bora cha afya zao. Lakini tutakuwa na wanasheria, tumemwomba hakimu atupatie mwanasheria. Kuna migogoro mbalimbali inatokea kwenye jamii, hususan kwenye mirathi. Kina mama wengi wanadhulumiwa haki zao.
Pale ambapo waume zao wanafariki, ndugu jamaa huwa wakati mwingine wanawadhulumu. Hii inatokana na nini? Aidha kutokujua. Mwana mama au mama mjane anaweza kadhani yeye ni haki yake, kumbe amedhulumiwa. Mwisho wa siku migogoro inakuwa mingi. Kwa hiyo tumeomba japo kwa muda mchache tutapata nafasi ya kujua zaidi sheria za ndoa, masuala ya mirathi, masuala ya kuandaa nini zile mirathi na vitu kama hivyo, ili kupunguza, maana kwa Karagwe ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tutakuwa nao hao watu watatusaidia sana. Kuna msaada wa kisheria, tutakuwa na dawati pale, lakini tuna watu wa ustawi wa jamii kwa sababu kwa ajili ya masuala ya ukatili, tutakuwa na dawati la jinsia na polisi, ili basi waweze kuwasaidia wananchi katika nyanja hizo. Lakini tuna swala zima la masuala ya uharibifu wa mazingira. Tulitamani sana matumizi wa majiko banifu kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa kinara, na sisi kama Karagwe tumekuwa tukihamasisha kwenye mambo mbalimbali, kutumia mitungi ya gesi na nini. Lakini tunafahamu wananchi wetu wa Karagwe namna ambavyo, unajua mabadiliko ni mchakato, kutoka kwenye hatua moja, kutoka kwenye kuni kwenda kwenye gesi, wakati mwingine inaweza ikawa ni changamoto, lakini pia ni gharama. Kwa hiyo tumewaomba wenzetu wa TANESCO hiyo siku watu waje na ile nani nishati jadidifu ni nini, kwanza wananchi wafahamu zaidi, lakini namna gani ya kuipata kwa gharama nafuu, ili basi tupunguze nini matumizi ya kuni na tuende kwenye nishati safi ambayo pia ni salama kwa afya za watumiaji. Na mengine mengi, kutakuwa na michezo mbalimbali ipo pale, michezo ya kukimbia kwenye magunia ya kizamani ile ambayo kwa kweli nadhani itapendeza sana. Tutakuwa na kukimbiza kuku, wakina mama watakimbiza kuku. Lakini kuna michezo ya mpira wa miguu wa wanawake, mabinti watakuwa na mashindano pale. Nyimbo mbalimbali za vijana wetu za kisasa, lakini pia za mabinti zetu wa shule, tutakuwa na mangonjera, maigizo na masuala mengine mbalimbali kama hayo. Maonyesho mbalimbali ya kazi za mikono kwa kina mama, yote yatakuwepo pale. Niwakaribishe sana wananchi wa wilaya Karagwe na viunga vyake. Karibuni mtuunge mkono kwenye jitihada hizi tunazoendelea nazo, lakini pia kwenye kilele cha haya maadhimisho tujumuike pamoja tuweze kushiriki. Kuna mambo mazuri usipange kukosa, ndugu mwananchi wa wilaya Karagwe na viunga vyake, tunakukaribisha sana, tujumuike pamoja. Hii siku ni adimu sana, tunatamani sana wote kwa pamoja tushiriki, lakini tule, tunywe, tufurahi pamoja na tumshukuru Mungu kwa pamoja kutufikisha hapo tulipofika. Na Mungu awabariki. Karibuni sana.
Jina langu Jenimeri Kiteile Charles, nimezaliwa humu Kagutu, nimekulia humu, iwapo nimetoka kidogo nikaolewa, ikashindikana nikarudi kwetu, ndo naishi. Ninaishi na watoto wangu wawili na wajukuu wanne, wengine watoto wako wameshaenda kwenye majumba zao.
Okay. Umesema kwamba ulikulia hapa, ina maana hapa ndo nyumbani kwenu ulipozaliwa?
Nilizaliwa hapa.
Na uliolewa wapi?
Nilikuwa naolewa sehemu za Rwambale huko. Sasa kuolewa ukashindikana, nikaanza kuwa ninatembea, nikaenda huko ranch, nikaanza kutenda kazi, nilikuwa mama msitu. Basi mwisho kazi na zenyewe zikakatika. Basi kila mmoja akaanza kutambaa kuenda kuelekea kwao. Kwa hiyo nikarudi nikaanza kuishi hapa.
Kwa mume wako uliachika au alifariki?
Niliachika, nilipoachika niacha watoto wawili. Sasa wengine nimewazaa hivyo.
Kwa taarifa nilizozisikia ni kwamba mwanzo ulikuwa unaishi na mlikuwa mnaishi jumla ya watu sita kwenye hii nyumba yako. Ni kweli? Na hao watu sita au watu wengine watano ni watoto wako au ni watu wengine?
Nina watoto, nimesema nina watoto wawili, wa kike na wa kiume.
Ndio.
Wa kike huyu anasoma sekondari Runyaga, kidato cha pili. Sasa wa kiume ndio huyu mmemwona. Hao naishi nao na wajukuu wangu wanne, wa watoto wangu wengine. Maana kila mtoto alinipa mtoto mmoja mmoja, ili nao nikae nao ndio watu sita.
Na baada ya kuwa umepokea taarifa za wadau mbalimbali wa maendeleo kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya Karagwe na wanawake wa wilaya Karagwe kuwezesha ili uweze kupata nyumba nzuri ya kuishi, taarifa hizo ulizipokeaje?
Nilipoona mwenyekiti amekuja kunipa huo ujumbe, Ukweli nami nilijisikia nafurahi na washukuru hata wenzangu wote walionifikiria, nafikiria namshukuru mwenyekiti na mwenyewe aliyechukua jina langu huko na aliyetafakari kwa maisha yangu anayoyajua, maana kukulia kwake huku naye ananifahamu. Hela ya TASAF nilikuwa nafanikisha naipata.
Ndio.
Lakini sasa kwa mlo mashamba yetu unayaona sasa kama hili linatosha. Kwa hiyo nilikuwa nazitumia, na kwa mtoto huyu anayesoma nilikuwa nazitumia.
Ni kitu gani kingine ambacho unafikiria kwamba una uwezo wa kukifanya, labda pengine kama kuna mtu anahitaji kukupatia chochote ili uweze kuwa na kibiashara chochote ambacho kinaweza kukusaidia?
Naweza kutengeneza mkeka. Najua kuitengeneza.
Okay.
Ninajua kutengeneza kahawa hizi za kunywa. Nikipata naweza nikawa nazitengeneza nasambaza zinaenda.
Unazitengenezaje kahawa?
Kahawa nakaanga kawaida, natwanga, natoa nani unga basi. Maana hapa huwa ninatengeneza tunakunywa, ila sasa hivi ni adimu.
Unafikiria kama kuna mtu anatamani kukuwezesha, unahitaji mtaji wa kuanzia shilingi ngapi?
Mtaji wa kuniwezesha
Kwamba ukipata kiasi fulani angalau unaweza kufanya jambo lolote.
Nikiweza kupata kiasi cha kama 100,000, nikawa nanunua vitunguu naweka kwenye gulio hapo, naweza nikawa ninauza au hata dagaa.
Okay, sawa. Na mwisho kabisa unawaambia nini hawa wadau ambao wameweza kukusaidia na hali hii?
Ukweli nashukuru sana, nashukuru sana. Mungu awabariki, Mungu awafungulie njia, Mungu awafungulie baraka. Namuomba Mungu yeyote yule ambaye amenikumbuka, ameniangalia, ameona shida zangu, naomba Mungu na mwenyewe amfungulie kabisa baraka kwake yeye Bwana. Namuomba na mshukuru.
Sawa, nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Amani Kiza Apolonari, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kagutu, kata ya Ndama, wilaya ya Karagwe. Hapa tulipo kwa sasa tupo kitongoji cha Mkashashabo, kijiji cha Kagutu. Tuko kwa mama yetu Bi Rosemary Charles ambaye ni mama anayeishi na watoto na wajukuu. Yeye anaishi peke yake kwa muda takriban miaka 30 mpaka sasa. Ni mama kwa muonekano mnavyoona, ni mama ambaye anaishi katika mazingira magumu au hatarishi. Sasa tunashukuru sana Halmashauri ya Wilaya ya Karagwe kupitia wanawake ambao tarehe 8 mwezi wa 3 tutakuwa na sherehe ya wanawake kidunia, lakini kiwilaya imefanyikia, sherehe hiyo itafanyikia katika kijiji cha Kagutu. Sasa kwa umoja wao wanawake wameona ni vyema waungane na halmashauri na wadau wa maendeleo pamoja na wananchi kwa ujumla kwa ajili ya kumsaidia huyu mama kutoka kwenye haya mazingira jinsi yanavyoonekana na kumuingiza kwenye mazingira ambayo ni mazuri kwa kiasi.
Wanawake ambao ni wa design hii kama mama jinsi alivyo, kwenye eneo lako unao kama wangapi?
Kwenye eneo langu wapo takriban mpaka sasa wapo kama wengine waliobaki kama 6 hadi 8, lakini wengine wana mazingira ya namna hii lakini wana wanaume. Sasa huyu alikuwa hana mwanaume kabisa. Nashukuru sana na wasaidizi wake wote kwa kulitambua hili, lakini zaidi nawashukuru wamama. Wangeamua labda kuchanga pesa kufanyia mambo mengine, tusingewalaumu wala kuwashtaki popote, lakini kwa sababu wameona hili na tumeona mchango wa mama. Mchango wa mama tumeona kutokea kwa Mheshimiwa Rais, lakini na wamama wa vijijini kwa umoja wao, kwa namna walivyochangia kile kidogo kidogo mpaka kufikia hatua hii. Mimi kama mwenyekiti nasema nashukuru sana, nawashukuru wamama, lakini ninaomba hata sisi wababa na sisi tujifunze, kwa sababu kuna wababa wa aina hii, lakini sisi hatujafikiria kuwasaidia kwa kiwango hiki. Lakini pia kama mwenyekiti mimi ninashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna wanavyotufikiria sisi watu wa maisha ya chini. Unajua mtu akiwa na mazingira haya ukamtoa ukamuingiza kwenye hatua hii tunayoielekea ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kwanza kwenye eneo langu na mimi naweza kusema kijiji kinatoka hatua moja kwenda nyingine.
Hizi nyumba ukiona hizi nyumba kijiji hakionekani kama kijiji, lakini ukiona nyumba nzuri kama hizo tunazokwenda kuiandaa, kijiji kinabadilika kitaswira, kinaelekea kwenye hatua nyingine.
Kwa majina ninaitwa Stella Adiliani, ni mkazi wa kijiji cha Kagutu, kitongoji Mkashashabu. Kuhusu huyu mama, mimi ni jirani yake, lakini huyu mama alikuwa ni mama mwenye mazingira magumu. Kwa kweli hali yake ya mazingira ilikuwa hairidhishi kiujumla. Kwa kweli kwa msaada ambao ninauona mbele yangu na ambao unaendelea, mimi ninamshukuru Mungu kwa uweza wake ambao umeonyesha mahali hapa. Kweli ni msaada tosha, ni msaada ambao wameuonyesha kweli, tunawashukuru sana. Tunashukuru jopo zima ambalo limeunganika kutoa msaada wa namna hii tunaouona mbele yetu.
Kauli mbiu inayobeba maadhimisho ya mwaka huu 2025, wanawake na wasichana, imarisha haki, usawa na uwezeshaji. Karibuni na Mungu awabariki.